Yes, hii hapa ni Uni Online TV by the way, naitwa Chance TZA ndo majina yangu vipi? Kwenye U-Trends leo tunataka tugusie swala la watu wanauliza mahusiano ya MAJIZZO pamoja na Elizabeth Michael LULU yako wapi? Yamefikia wapi? Nini kinaendelea? Sasa hivi wana issue gani zinaendelea? Mbona kama wamepoa sana tofauti na mwanzoni? Lakini kuna mambo mengi sana ambayo yanaendelea ambayo yako chini ya carpet ambao sio rahisi kwa watu wengi sana kuweza kuyang'amua, yani unajua. Lakini ukweli uliopo ni kwamba Elizabeth Michael LULU pamoja na MAJIZZO bado wapo kwenye mahusiano na mahusiano yao yameiva kweli kweli, yamenoga ile mbaya. Na LULU tangia ametoka gerezani amekuwa akijihusisha na masuala tofauti tofauti ya kijamii, lakini pia Elizabeth Michael kuna kipindi kama waliweza kuona alipita pale EFM, akawa anapita kwenye kipindi cha Nyamvua Nyamvulisha, radio ambayo anaimiliki mkurugenzi huyo ambaye anajulikana kama MAJIZZO ambaye ndo mme wake. Sasa Elizabeth Michael yupo kwenye series ya Sarafu. Unaweza ukaona ni moja kati ya series ambayo inafuatiliwa sana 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 kupitia ving'amuzi kadhaa, lakini pia Elizabeth Michael anaendelea na maisha yake kama kawaida kuendelea kupromote biashara zake, lakini pia Elizabeth Michael ni binti ambaye hajauacha uigizaji, na kama unavyoweza kuona wamekuwa wakipostiana yeye na mume wake MAJIZZO. Kuna siku wameposti akiandika bana, na kukubali bro, Mswahili numero uno. Tushakuwa ndugu tena, maana umenipiga password mpaka tumeanza na kufanana. Yote heri 2019, nimekosa wedding, nimepata twin, si haba na kukubali sana. Afa kama hashtag pale MAJIZZO. Lakini pia MAJIZZO hajawa ni mtu wa kuficha hisia zake kwa LULU. Amekuwa akimpost na yeye pia akiandika maneno kadhaa pale au vipi. Amekuwa akiandika, kwa mfano kuna post aliposti MAJIZZO akaandika na kukubali mshikaji wangu, japo mwaka umeisha na NDOA haina dalili, lakini bado hujanikatia tamaa na kukubali sana, kama hashtag pale Elizabeth Michael, lakini aka hashtag pale tunakukubali. Kwa hiyo unaweza kuona mashabiki pia wameweza wanapita pita sana kwenye komenti zao bwana. Watu wanasema pesa za NDOA tumeinvest kwenye biashara, avumilie, unaminyaminya embe unanunua bamia. Sasa unaweza ukaona mashabiki wanavyomwataki sana MAJIZZO kuhusiana na swala la Elizabeth Michael. Watu wanataka kuona MTOTO bwana. Sasa inakuwaje Elizabeth Michael naye kama wanakuwa wanawanyima raha mashabiki zao, japokuwa bana maisha mahusiano kwa wasanii sio ya kuangalia sana, kwa sababu wao wanaenda sometimes wanatupa kule au vipi. Kwa hiyo mashabiki wamekuwa wakicomment ya kwao kwenye Instagram, lakini pia watu wanakuambia bwana, watu wanataka MTOTO bwana. Maisha haya mahusiano yashachoka. Mashabiki nao wakianza lao bwana kulimaliza inakuwa ni kazi sana. Sasa unaweza ukaona ni jinsi gani watu wanakubali sana mahusiano kati ya MAJIZZO pamoja na Elizabeth Michael LULU, kwa sababu ni watu ambao wamekuwa real, yani wamekuwa real kinoma noma tangia LULU akiwa gerezani. MAJIZZO ameonyesha ukaribu sana, lakini pia amekuwa akimsupport LULU kwenye mambo mawili matatu ambayo anayafanya, shughuli zake za kibiashara, lakini pia akimjenga kiakili kutokana na matatizo ambayo amekutana nayo. Sasa hivi naona inavyoonekana ni kama LULU tayari ameshasahau, yani sasa hivi amerelax, anaishi maisha ambayo anataka yeye sasa hivi, maisha ya kistar and all that stuff. Hapa ni U-Trends, naitwa Chance T, that's my name kwenye Instagram pale. Unaweza katika Chance TZA kizazi sana, U-Trends, Uni Online TV.